أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
رفع الحرج من سمات يسر الشريعة الإسلامية، فالشريعة الإسلامية جاءت باليسر وبرفع الحرج. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما خير بين أمرين إلا واختار أيسرهما ما لم يكن إثما. ومن ذلك أيضا من الأمثلة على اليسر وعلى رفع الحرج في الإسلام وفي الشريعة الإسلامية الزكاة. الزكاة لا تجب إلا على الغني ولا تجب على الفقير. لا تجب إلا على الغني المستطيع الذي يملك النصاب، وليس كل الأغنياء، إنما يملك نصاب الزكاة. ولو كان عليه دين فلا زكاة في ماله، لو كان عليه دين يستغرق ماله كله ليس عليه زكاة. هذا من باب اليسر في الإسلام، وإلا لو أراد الله بنا الحرج لأوجب على الجميع أن يخرج زكاة ووقع الجميع في حرج. هذا في الزكاة. ومن باب اليسر في الزكاة أنها توزع على الفقراء، وهذا من باب التكافل الاجتماعي. يسر الله على الأمة. كان من قبلنا إذا أخرج صدقة أو زكاة ماله وضعها على الأرض فنزلت نار من السماء أخذتها، لا يستفيد منها الفقير ولا يستفيد منها أحد. أما أحل الله لنا الصدقات توزع على الفقراء، وهذا من باب اليسر في الأمة الإسلامية.
Naam, hizo ndio ambazo Fadhila Sheikh anaendelea kutupa mifano mbalimbali ya uwepesi wa dini ya Kiislamu. Sasa akaja katika juu ya nguzo nzima ya zaka. Anasema hakika zaka ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu, na hivyo basi haikulazimishwa kwa yule mtu ambaye asiyekuwa nacho. Tazama, huu ndio wepesi wa dini ya Kiislamu. Hakulazimishwa tu kwamba midhali wewe ni Muislamu, unaswali, unafunga, basi na zaka utoe hata kitu huna, haiwezekani. Na hata hivyo kwa wale ambao walichonacho, anasema kwamba kwa uchambuzi zaidi, ikawa mtu amemiliki kweli mali ya kuweza kutolea zaka, lakini akiangalia ana deni, utamwambia mtu toa zaka, deni hiyo utalipa wakati wote? Hapana. Dini ya Kiislamu imekuja kwa uwepesi, na mmoja katika njia ya uwepesi ni kumwambia huyu mwenye deni asitoe zaka, bali akalipe deni kwanza. Kalipe deni la watu, alafu tena mambo ya zaka yatakuja baadaye utakapokuwa huna deni. Na vile vile miongoni mwa wepesi wa dini ya Kiislamu juu ya zaka hiyo, anasema kwamba huwa ikishapatikana zaka basi hugaiwa wale wasionacho, mafakiri, maskini wanapewa zaka ile. Lakini angalia sheria ya mwanzo, inasemekana kwamba ilikuwa zaka kama hiyo wakishatoa basi wanaweka tu chini hapo, halafu inakuja unaletwa moto kutoka mbinguni, inakuja ima inaichoma ile au inaichukua ile sadaka, zaka ile inaondoka nayo, kiasi ya kwamba hafaidiki maskini yeyote hapa ardhini. Hii ni kuonyesha kwamba dini ya Kiislamu imekuja na uwepesi wa aina hii na kuondoa ule uzito na ugumu ambao uliokuwa kabla ya hapo. Kwani hakika zaka unapelekea katika muunganyiko, unaleta mahusiano yaliokuwa mazuri kati ya walionacho na wasionacho. Sasa leo kama ingekuwa sadaka zaka yenyewe tunaweka tu, inakuja moto, inakuja inaunguza ile, au inakuja inachukuliwa inapelekwa mawinguni au mbinguni, basi ingekuwa kwa maana ya kwamba mahusiano kati ya walionacho na wasionacho yangekuwa ni si mema, kwa sababu aliyenacho mara nyingi anajiona kwamba yeye ndio anacho na asiyenacho lakini anatamani kwa yule ambaye alionacho na yeye angepata japo kidogo. Kwa hali hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea fungu maalumu huyu asiyenacho ili aliyenacho aweze kuwa na mahusiano naye mazuri. Na kweli mtu ambaye atakayekuwa amekupa zaka, basi elewa kwamba huyo kakufikiria na kakujali na kaelewa kwamba hii ni moja katika nguzo za Kiislamu. Hivyo basi tumpe fursa hii Fadhila Sheikh sasa aweze kuendelea katika ibada nyingine baada ya kuzungumzia shahada mbili, Tumezungumzia juu ya uwepesi wa ibada ya swala na vile vile uwepesi wa nguzo ya zaka. Sasa Fadhila Sheikh naona ataizungumzia nguzo zilizobaki ambazo ni saumu na hija. Falyatafadhal.
ومن باب رفع الحرج في الصيام أن الله عز وجل قال: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فرفع الله الحرج عن المريض وعن المسافر، ولو أراد الله بنا العسر وأراد بنا الحرج لأوجب الصيام على المريض والمسافر، وكان في ذلك مشقة. ولكن من باب رفع الحرج، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، أباح للمسافر أن يفطر وللمريض أن يفطر وأن يصوم أياما أخر، فعدة من أيام أخر. وكذلك الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة، وعلى الذين يطيقونه أي لا يستطيعون الصيام إلا بشدة وبمشقة، فدية طعام مسكين، يفضي عن كل يوم مسكينا ويفطر. وهذا من باب رفع الحرج، من باب التيسير في الصيام. وكذلك الحامل والمرضع، المرأة الحامل والمرأة التي ترضع إن خافت على نفسها من المرض، تمرض وهي حامل أو تموت أو يغمى عليها، فلها أن تفطر وتصوم أياما أخر. ومن باب رفع الحرج ما فعله رسولنا صلى الله عليه وسلم مع أصحابه حينما كان يصوم رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام الوصال. كان رسول الله يصوم الأيام المتتابعات شيخ يحيى.
نعم.
يصوم يومين، 3، 4، 5، 10 أيام بلا طعام، لا ليل ولا نهار. فأراد بعض الصحابة أن يقلدوا رسول الله فصاموا معه يومين 3، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم، قال ونهاهم عن ذلك، وقال: إني بشر لست كهيئتكم، إنما أبيت في كنف ربي يطعمني ويسقيني. الله يطعمني ويسقيني فأنا غيركم. ونهاهم عن ذلك. لماذا نهاهم عن صيام الوصال؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم خشي أنهم لو صاموا لنزل الأمين جبريل يقول: فرض على أمتك صيام الوصال، ومن منا يستطيع أن يصوم يومين أو 3 بلا طعام؟ فهذا من باب اليسر في الصيام.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta juu ya nguzo ya funga. Sema kwamba miongoni mwa wepesi wa dini ya Kiislamu na sheria zake ni pale ilivyofaradhishwa funga, kwa maana ya kwamba funga ya Ramadhani, na hivyo basi kuondolea mashaka na tabu, ikawekwa funga hii, basi inaanza alfajiri, inaishia baada ya magharibi. Hivi basi tuelewe kwamba huu wote ni uwepesi wa dini ya Kiislamu. Lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunganisha funga siku 2, 3, 4, Sheikh anasema mpaka siku 10. Sasa na masahaba wakawa wanataka kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukia hilo na akagomba na vile vile kukataza kwamba msinifuatishe mimi, kweli mimi ni kiumbe kama nyinyi, lakini hata hivyo mimi ananilisha Mwenyezi Mungu na ananinywesha. Kwa hali hiyo nyinyi hamna fursa hiyo. Kwa hali hiyo akawa amewakataza watu wasiunganishe funga. Na hii yote kukataza kutokana na nini? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si akaifaradhisha. Anaweza akamtuma Jibrilu akawaambia kwamba haya, wamefaradhishiwa umma wako kwamba na wao wafunge mfululizo, waunganishe funga. Nani angeweza kufunga siku 2, siku 3, siku 4 mpaka 10 bila chakula? Nani angeweza juu ya hilo? Lingekuwa ni gumu na ni zito. Hivyo basi kwa kuondoa ugumu huo katika sheria ya Kiislamu ndivyo tumefaradhishiwa funga ya Ramadhan ambayo unafunga lakini ikifika jioni unaftari. Hii ni kuonyesha kwamba wepesi wa dini yetu ya Kiislamu. Ma hiya al-yusru fil hajj?
Naam, barakallahu fik. أما عن اليسر ورفع الحرج في الحج، صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر يوما وقال: أيها الناس، إن الله فرض عليكم الحج فحجوا. النبي انتهى. فقام رجل يسأل: أكل عام يا رسول الله؟ فسكت رسول الله. أكل عام يا رسول الله؟ فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: لو قلت نعم لوجبت، ولو وجبت لما استطعتم، ذروني ما تركتكم فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم. الحج مرة فمن زاد فهو تطوع، وهذا من باب رفع الحرج في الحج.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo akunja jamvi la kipindi chetu cha leo Fadhila Sheikh kwa kututajia nguzo ya tano hii ya Uislamu, nayo ni hija. Anasema kwamba nguzo ya hija ni nguzo katika miongoni mwa nguzo za Kiislamu tano, na hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia nguzo hii kuhiji mara moja tu katika umri wako wote, ndio faradhi. Ama utakapoongeza mara ya pili na ya tatu, hizo tena zitakuwa za sunna. Kwa hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kwamba hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwenda hija, kwa hiyo nendeni mkahiji. Pale mbele ya masahaba akanyanyuka sahaba mmoja akamuuliza, je, ni kila mwaka wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Akamuuliza hivyo mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujibu ya kwanza wala ya pili, akaja kujibu ya tatu kwamba hapana, ni mara moja tu. Na laiti kama angejibu kwamba ni faradhi kwenda kila mwaka, basi anasema kwamba tusingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ingekuwa ni uzito katika dini ya Kiislamu, na dini hii haina uzito katika ibada zake, katika faradhi zake, katika nguzo zake. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyazungumzia katika sehemu hii. Hivyo basi shukrani za dhati kwanza zikufikie wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho na kuweza kupata faida mimi na wewe. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye amekubali yeye kukaa nyuma ya kamera ili kukuletea wewe mtazamaji kile ambacho kitakachoweza kukupa faida katika dunia yako na akhera yako. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie Fadhila Sheikh Kamali Abdul Muti Abdul Wahid, iwe katika mizani hasanati yaum al-qiyama insha Allah taala, kwa haya aliyotukumbusha kwa siku ya leo. Ndugu yenu katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرفع.